Movie inaanza kwa kuonesha gari zikiingia kwenye nyumba moja, watu wakiwa wamepiga magoti na king'ora cha gari kinalia. Inavyoonekana ni maiti kabebwa. Basi kuna binti anaitwa Ozuka, ila sisi tutamuita Ozu kwa kiufupi, anatoka ndani na bashasha, anakuta msiba umekuja nyumbani kwao. Kwenda kuangalia ni kaka yake amekufa. Mwili ulikuwa umesindikizwa na mkewe anaitwa Melody. Basi Ozu akalia kishenzi. Mara anashtuka kwenye ndoto, kumbe zote ni njozi tu hizo. Akajua kuna kitu kinataka kumkuta kaka yake. Tukirudi upande mwingine, kuna sauti ya mtu inasema, Mungu hajanitendea haki hata kidogo. Mwanamke nilimuoa kwa pesa zangu mimi mwenyewe, tena nimelipa zote, sijakopa. Kaondoa picha yangu ya harusi, kaeka picha ya mwanamume mwingine tena kwenye nyumba yangu. Huyu jamaa anaitwa Chifu. Basi pale pale anakuja mkewe anamwambia, rafiki zangu anakuja, nenda kajifiche. Awamu hii Chifu akawa mkali kabisa, kashachoka kujificha kwenye nyumba yake yeye mwenyewe. Akaongea pale ya moyoni, haiwezekani nijifiche kwenye nyumba yangu, halafu kuna picha ya mwanamume mwingine kwenye nyumba yangu, nimekaa kama si mume vile. Melody akasema, haya ni makubaliano, tumekaa tukakubaliana kama utanioa, ila watu hawatokujua kama wewe ni mume wangu, kwa sababu wewe ni mbaya. Lazima watu wajue nimeolewa na mwanamume handsome, si watanicheka wakisikia kama wewe ndio mume wangu. Na akamwambia siku akijua mashoga zangu ndo siku nitakao kuacha. Mara wakasikia honi mlangoni, akajua marafiki zake wameshafika tayari. Basi Melody akakichukua kichifu akakibeba mpaka chumbani kwenda kukifungia huko. Wakati chifu kafungiwa, mara simu inaita, kwenda kuangalia ni dada yake anapiga. Basi Ozu akamuuliza kaka yake anaendeleaje huko mjini. Anasema yeye yupo sawa tu. Ozu anasema nimeota ndoto mbaya juu yako, una uhakika hakuna shida? Chifu anaendelea kusema hakuna shida, mbona anaendelea vizuri tu. Kwa nini sasa chifu anaficha maovu yote ambayo anaendelea, jinsi anavyoteswa na mkewe? Tutaelewa vizuri tu. Basi Ozu akamwambia anafunga safari anakuja huko huko mjini. Huku chini Melody ameenda kuwapokea mashoga zake, akaanza kuwatambia kama kaolewa na mwanamume mzuri sana na handsome na ana hela pia, mpaka mashoga zake wakatamani wapate mwanamume kama huyo. Basi akawatambia sana pale, na kama ni kweli ana mwanamume handsome, kumbe mumewe ni kifupi na kibaya. Kuna shoga yake mmoja akamuuliza, hivi mumewe yuko wapi? Naona kila tukija hatumkuti. Melody akasema mume wangu yupo Canada kikazi. Sasa huwa mimi namfuata huko Canada kwenda kumuona, na kuna siku huwa anakuja huku na mimi kuniona. Humo ndani kwa chifu hali yake imekuwa mbaya sana, pumu imemsidia. Basi akaanza kugonga mlango. Shoga yake mmoja na Melody akasikia, akauliza nini hicho? Melody akajibabaisha pale akasema ni ndugu yangu tu, nimempa adhabu tu huko ndani, nimemfungia, ameniudhi sana. Mara akaona inhaler. Na hiyo Melody pia akasema itakuwa ni ya rafiki yangu mmoja alikuja kunitembelea ndo akasahau, ila wanawake ni wabaya sana. Basi chifu hali mbaya, anazidi kupiga simu ili kupata msaada, ila msaada hakuna. Melody simu anazichimbia chini tu hazipokei, mpaka mashoga zake walipoaga kuondoka. Kwenda kuangalia chifu hali yake mbaya sana, ikabidi mbio mbio ambebe mpaka kwenye gari kumpeleka hospitali. Wakati mlinzi anafungua geti ambaye Nikola anamuona shoga yake mmoja na Melody karudi, ikabidi kwanza wazuge. Yule shoga yake alikuwa kasahau mkoba, walijibabaisha pale wakati mgonjwa hali yake inazidi kuwa mbaya. Basi Kola akaenda kumchukulia mkoba, lakini haraka haraka, maana akichelewa mgonjwa anakufa huku. Alipotoka ndo akampeleka hospitali. Kola kakaa anafonya tu, hawa watu vipi? Mtu kwenye nyumba yake mwenyewe anajificha kisa marafiki wa mkewe, eh? Anawadanganya eti mumewe yupo huko sijui Canada sijui wapi. Basi Kola akaongea sana pale. Huko hospitali chief kapewa huduma ya mwanzo na kwa sasa anaendelea vizuri tu. Basi dokta akamfokea sana Melody kwa uzembe wake na kumwacha chifu akiwa kwenye hali mbaya na kuweza kumwacha akikaribia kufa kisa mashoga zake. Chifu akaingilia kati akasema, usifukie mke wangu, mwenye haki kumkosoa ni mimi tu, ila mapenzi ndo unaambiwa usiingilie mambo ya wapendanao, yatakutoa roho tu. Basi Melody akaomba samahani kwa kudharau simu ya chifu kama vile ni mtu mzuri. Chifu akakubali msamaha wake kwa sababu anampenda sana mkewe. Baada ya kutoka hospitali wakarudi zao nyumbani. Chifu kapiga msula anataka show. Kufika akamwita Melo. Melody akashtuka kama kuona mzimu hivi. Chifu akamwambia mwisho wa mwezi umefika, nataka basi ile kitu yangu. Melody akakataa kumpa ese. Akamwambia siwezi kukupa na sura hiyo mbaya, nenda kavae maski ndo nitakupa. Kinyonge sana chifu akienda kuvaa maski. Akarudi baada ya kuvaa maski. Melody akamwambia Nina njaa, siwezi kufanya mapenzi na tumbo likiwa empty. Nenda kaniandalie tambi. Chifu akanyanyua Maxi akamwambia, kwanza mimi nawahi kufika, sitocherewesha muda wako, nipe nifanye haraka tu, nipe. Melody akamwambia, funga hiyo maski yako, usinichafue sura yako mbaya, funga. Da, chifu anateseka sana. Basi kinyonge akienda kuandaa tambi na maski yake. Kufika chini anakutana na dada yake Ozu. Maana Ozu kaamua kufunga safari kuja mjini. Ozu akasema, kaka, nini hicho? Umevaa mask kama Remo Studio ikirochumbwa, akimaanisha kila kitu kipo sawa. Kakake akasema kila kitu kipo sawa, kwani wewe unaonaje? Halafu kwa nini umetoka kijijini kuja mjini? Ozu akasema kutokana na ndoto niliyoiota nikaona bora nje tukuangalie kakaangu, siwezi kukuacha ukifa. Halafu mbona umeandaa chakula hivi, huyo mkeo mchawi kafa? Ozu akafurahi akizani ya Melody kafa. Chifu akasema hebu acha, mke wangu huwezi kufa hivyo, kwani kumpikia mke wako ni vibaya au? Yaani kwenye nyumba yako unampikia mwanamke chakula hivi, unadhani wewe ni mtumishi kuwapikia watu? Ozu kutupia jicho, si akaona picha ya harusi ya Melody na mshikaji mwingine na sio kaka yake, ikabidi aulize huku anashangaa. Chifu akasema hiyo ni picha mke wangu amesema anataka kuipamba nyumba, ndo akaiweka hiyo picha ya mwanamume handsome kuliko mimi. Ozu alikiwasha mzee, aliongea maneno kibao kwa fujo, haiwezekani hii. Aliongea mpaka Melody akashuka chini. Kinaendelea nini? Naona zogo limekuwa kubwa. Basi kichambo kikaanza kati ya wifi na Melody. Chief kushirikishwa akamwambia mkewe chakula chako tayari. Basi Ozu ndo kama alimchokonoa, basi akaongea sana pale. Aliongea karapu, watu wakabaki wakimwangalia tu wanavyoongea. Mwisho akaenda kuibeba ile picha, Melody akataka kuingilia, alipigwa mkwala mmoja tu. Ozu akabeba picha, akaja kuivunja na akaichana chana ile picha. Na Melody naye akachukua mzigo wa Ozu akaja kuuchoma moto. Mbona hii nyumba itawaka moto hatari safari hii? Kuna kutoka salama kweli? Basi ziruka ngumi humo ndani si mchezo balaa. Kila mmoja wa moto muda huo. Chifu na ufupi wake ajua amsaidie nani. Baada ya vurugu, Melody akanuna, akakusanya mabegi yake anataka kuondoka. Chifu akambembeleza asiondoke. Huyu chifu kaka kama akalishwa limbwata hivi, kama bwege fulani hivi, au hazuri vikao vya wanaume. Melody akamwambia, nimekupa sababu ya kwa nini nimeiweka picha ile pale. Mashoga zangu wakija sitaki waje wanicheki wakiniona na mume mbaya kama wewe, lakini wakiona na mume handsome wenyewe watanipongeza. Basi Melody akaongea na kuzidi kumdhalilisha chifu, akimuita nyani mfupi na maneno mengi ya kashfa. Lakini chifu yeye wala hakuzingatia hayo, akamwambia nitamwita mpiga picha ili aje kupiga picha na utakaa na huyo mwanamume ambaye wewe mwenyewe unamtaka. Basi Melody akamwambia mpigie sasa hivi. Basi pale pale chifu akanyanyua simu akampigia mpiga picha. Mida baadaye Ozu anarudi sokoni. Kola akamzuia akamwambia, madam kasema usiingie humo ndani na akanipa mkwala, ukiingia ndani basi sina kazi. Basi Kola akampa mchongo Ozu kama yeye atakuwepo ndani, alafu Ozu achukue kitu kizito ajifanye kama ana force kuingia ndani, alafu Ozu ampige Kola. Kola yeye atazimia, akishazimia Ozu ataingia ndani na Kola bado atakuwa na kazi yake. Basi Ozu akakubali mchongo, akaenda kuchukua mbao, akaingia nao ndani. Ile Melody anatoka tu akambandika nao Kola. Kola chini. Melody anamwamsha Kola, Kola haamki. Melody akazani kama Kola kafa. Ozu akamtishia na yeye, basi Melody mbio asije akaja kuuliwa na yeye. Basi baadaye akarudi Ozu, kumbe Kola mzima alimtishia tu kidogo na mpango wao ukaenda sawa tu pale. Mida baadaye chifu akaita dada yake na mkewe, anasema mimi napenda amani, nataka muwe na amani, kwani amani ilikuwepo kwa Ozu. Anaongea kama hajaikuwa kipimo cha kusimama. Aliongea huyo na Melody naye hakukaa nyuma kabisa, na yeye akasema na yeye kichambo tu hapo cha wifu na mke wa kaka yake. Chief na yeye yupo upande wa mkewe, akamwambia dada yake kuwa ndoa ni kujitolea, huwezi kuishi kwa amani bila kujitolea, kwani Ozu anaelewa. Basi maneno alishuka hapo, aliongea huyo, mwisho Melody akasepa. Ila Ozu bado aliendelea kuongea tu mpaka chifu naye akamfokea dada yake. Ila Ozu akamwambia, nimeota umekufa wewe, labda ufe wewe. Nimeota huyo mkeo mjinga anakuua, na akishakuua mali zako anaenda kutumia na wanaume wengine. Wewe kaa tu hapo, mimi ndo msaada wako, nimetuma nije nikusaidie. Basi chifu kusikia kifo akapua kwanza kidogo. Ozu ndo akapata pawa kuongea, na unajua akiongea malizi leo. Hebu tuendelee sehemu nyingine. Mida ya usiku chifu anataka mzigo. Safari hii kavaa max kabisa kwa sababu ya kula mzigo. So unakumbuka usiku wa jana kanyimwa, basi na safari hii pia kanyimwa. Akaambiwa akale na dada yake ama amfukuze ili apate uruda. Na unajua nakula mwezi hadi mwezi kama mshahara vile. Basi maskini chifu akaamua ajichukulie sheria mkononi. Akaenda zake jikoni, wakati anashika rungu kwa wapiga wazungu atoke ndani, dada yake akamfuma kwenye tendo bwana. Da, chifu alipoa akawa mdogo kama pilitoni hivi. Ozu akaanza kumhoji kwa nini achukue sheria mkononi na anamke. Alimbana sana mpaka chifu ikabidi aongee kama anapewa kwa mwezi mara moja tu na anatakiwa avae maski.
Kwa hiyo unapokea mshahara kwa mkeo, unapokea mshahara kwa mkeo, kwa nini nakupe mwezi mara moja? Aliongea sana kwa sauti. Chifu akamwambia punguza sauti, majirani watasikia, kwani hata Ozu anasikia. Basi akamchukua kaka yake mpaka kwa Melody. Alikuwa anakivuta kama kitoto hivi. Kufika kwa Melody aliwasha moto si mchezo. Kelele zikawa nyingi, mwisho Ozu akambana Melody, anataka mchanue kaka yake ingize. Aliposhambana akamwambia kakake, haya kazi kwako, mfunuo uingize. Chifu kinyonge sana akasema, muda ule wakati nachukua sheria mkononi, basi wazungu walikuwa wameshtuka tayari. Basi Ozu akaishiwa nguvu kabisa. Si ya kucheka jamani, lakini da, hatari sana hii. Mida asubuhi, chifu kama kawaida yake akaenda kumwangalia chai mkewe. Kufika akamwamsha, akaanza kumuita majina mazuri mazuri. Mai obonu, mai ozurumu, mepapao zakimu. Hebu acha kuniita majina yako ambayo siyapendi kila siku. Si nimkwambia siyapendi na usipende uniite hayo majina. Unajua nakuita hayo majina kwa sababu nakupenda sana. Melody akamfukia chifu. Chifu akaendelea kusema, chai yako ipo tayari. Kabla hata kumaliza chai yako dadangu atakukashaondoka tayari. Melody akamwambia chifu, hakikisha anaondoka alafu mie sina njaa. Kisha huyo anaondoka. Mida baadaye kweli bwana Ozu kakunja nguo zake kwa sababu ya safari. Alisema sana huyo kuhusu chifu kuendeshwa na mke wake. Kisha akachukua pesa ya nauli. Chifu akamwambia, hiyo pesa nunua unachokitaka, halafu ukifika kijijini nitakutafutia pesa nyingine nikupe ili uweze kufanya biashara. Kwa hii 200,000, wakati mkiona mnunulia gari ya milioni, mimi unanipa 200,000 alafu unaniambia nauli, alisema huyu kisha akasepa. Basi mida baadaye kuna gari inaingia na dereva alikuwa Nikola. Zikashuka bebe mbili pamoja na Ozu, zikaingia ndani kwa chifu. Kumbe ile hela nauli Ozu ambayo alipewa kaenda kununulia malaya kumletea kakake, maana usiku wa jana alimfuma na pia mnazi kwa mkono mmoja. Sasa kazileta bebe mbili ili azichape kweli. Mwanzoni chifu alikuwa anamuogopa mkewe akitokea itakuwaje, ila unamjua Ozu kwa kuongea. Aliongea kiasi cha kwamba mpaka chifu akazikubali bebe. Akaweka mziki pale, basi chifu alianza kujisaulia vitu vyake. Ozu yeye akatoka nje anacheza tunakola dili limetiki. Hakukaa sana, Melody akarudi. Basi Ozu akaingia ndani. Hakumsaunia kakake kama mkewe karudi. Akamsubiri mpaka aingie ndani ajionee mwenyewe. Chifu unaambiwa baada ya kumwona mkewe alikimbia huyo akaenda kujificha. Msala mzima akauacha kwa Ozu na Melody. Na unajua mziki wa Ozu anaongea huyo, akamwambia wewe kaka yangu namnyima unyumba kwenye nyumba yake yeye mwenyewe. Ndio maana mimi nikaamua nende nikamtafutie bebe huko ili ajisarambue. Melody akampiga kibao Ozu. Ozu akarudisha kibao na yeye. Basi ndani ikawa vurugu mule. Melody kuona atashindwa ligi ikabidi amkimbilie chifu. Sinajua kama chifu anamweza, basi chifu mbio huyo. Basi Melody akamwambia chifu, nitakuua leo. Huko nyuma Ozu anafuata. Siku ya pili ni Jumapili, ni siku ya kwenda kanisani. Ni kawaida Melody huwa anaenda kanisani mwenyewe, lakini leo hii chifu na Ozu wanataka kwenda naye, na unajua hawezi kwenda na chifu cause hataki watu wajue kama ni mumewe. Ozu anachochea tu moto pale, chifu aende na mkewe kanisani. Mwisho Melody ligi ikamshinda akarudi ndani. Ukitaka kuenjoy hii movie nenda kaicheki kwenye channel ya Lizzy Gold TV. Yaani hii movie ina mambo mengi ambayo siwezi kuelezea. Ukienda kuicheki utaelewa kama ni movie kali na bomba sana. Basi bwana, baada ya kufeli kwenda kanisani, Ozu akamwaga kola anaenda zake sokoni. Alipotoka tu Melody akapiga watu kama ndo anatoka huyo. Amepanga nini Melody? Usijali utakijua tu. Wakati sasa Ozu yupo njiani, mara anabanwa na majambazi. Kisha anamchukua na kumpeleka sehemu ya mbali sana. Na ukizingatia Ozu ni mgeni mjini, haelewi popote pale. Huku nyumbani Kola anamsanua chifu kwamba dada yake ameondoka na kwenda sokoni, sasa hivi ni masaa 5 hajarudi nyumbani, na sokoni sio mbali kabisa. Chifu ndo anasanuka sasa. Basi akaingia ndani kumuuliza mke wake kama dadake kienda sokoni masaa 5 hajarudi. Melody akamwambia labda akamdanganya mlinzi, ila nimemsikia kwenye simu akiongea na bwana wake kama anaenda kwake. Chifu akakataa kabisa, akasema dadake ni mgeni kwenye hili jiji, hamjui mtu yoyote ile. Ila Melody ikashikilia pointi yake ile ile. Chifu kupiga simu, simu haiiti, piga sana, mwisho akaamini akaondoka. Lakini roho ya chifu bado ilikuwa ni nzito sana, akiendelea kupiga simu kila siku, lakini ilikuwa haiiti. Muda huo Melody ndo anazidi kuchechea tu kama huyo Ozu kenda kwa mwanamume wake huko. Siku ya pili wakati Melody yuko ukumbini, mara taarifa ya habari kuhusu Ozu, anaelezea kama kapotea. Kaja Lagos kwa kakake, lakini mwisho wa siku kapotea sehemu ambayo yeye haijui. Akaika na namba ya simu, basi apige kwa yoyote ambaye atamuona kakake. Melody akaizima mbio TV. Chifu akaja kusema nenda kutoa taarifa kituo cha polisi kuhusu kupotea kwa dada yangu. Melody ikabidi atunge tena story nyingine upya. Akasema Ozu amepiga simu na namba ngeni, anasema yupo salama, haina haja ya kumtafuta na atakaa kwa bwana wake kwa muda wa wiki nzima. Chifu akadai hiyo namba, ila Melody akajibabaisha hajampa ile namba. Huku nje mlinzi na yeye anaona taarifa ile ile ya habari kuhusu Ozu.
Basi akaingia ndani kumuonesha chifu. Akakutana na Melody, hakutaka kumwambia kitu chochote kile, akataka kuonana na chifu moja kwa moja. Baada ya chifu kutokea, basi akampa ile habari. Ikabidi amuulize mkewe, ehe, iko wapi hiyo namba mgeni waliokupigia? Ikabidi ajibaishi kama alimwambia hivi ili chifu asiwe na hofu tu, kwa sababu anajua hali yake ni mbaya sana. Basi bwana, baadaye Ozo akaletwa nyumbani. Kufika Melody akajifanya kama mwema vile, ila Ozo akamkataa, hataki unafiki kabisa. Siku ya pili Melody anatoka kwenye kununua manunuzi yake, anakutana na jamaa anamtilia upupu, akaanza kuwashwa na kupiga kelele pale, akakimbia mbio kwenda kwake. Kumbe mpango mzima ulisukwa na Ozo na Kola, na wao wamemkomoa Melody. Basi bwana, kuna hii siku Melody akamwita Ozo akae wasuluhishi matatizo yao. Melody akawa mpole, anamwomba samahani wifi yake, kisha akamwambia anywe na kinywaji kama sehemu ya msamaha wao. Ozo akasema naijua hiyo. Alimchamba sana, kisha akamwambia unataka kuniua kwa sumu kwa kunambia ninywe hichi kinywaji? Basi akasema sana pale Ozo, kisha akamwambia hichi kinywaji utakunywa wewe. Akamfusa sana anywe kile kinywaji. Melody akakataa kunywa kwa sababu kile kinywaji kilikuwa kina sumu. Akamlazimisha na akinywa tu, Melody anakitema kile kinywaji, anajua kama kuna sumu humo ndani. Baada ya siku kadhaa, leo hii ni siku ya kuzaliwa kwa Melody. Basi chifu akamwandalia tafrija ndogo na zawadi ya gari kwa mkewe. Melody alifurahi sana hapo. Chifu akasema, nimefanya yote haya na kujivunia kwako kwa sababu nakupenda na najua wewe hunipendi. Basi shika zawadi yako ya bibaste. Melody akashukuru sana pale, kisha akamwambia, bebi, unajua nakupenda sana, unajua nakupenda chifu wangu, unajua sababu ya kuficha sitaki nichekwe na mashoga zangu, ninachotaka nisije kupata ukichaa. Unajua mashoga zangu watanichukuliaje wakigundua kama nimeolewa na mwanamume mfupi na mbaya kama wewe. Basi Melody akaongea maneno ya kashfa mengi mno pale. Mwisho Ozo akashindwa kuvumilia, akakiwasha moto na yeye pale. Hawezi kukaa kimya wakati kaka yake anazilishwa mbele yake. Akamwambia, kwa hiyo kakaangu mbaya, ila pesa zake sio mbaya, sio? Eh? Pesa zake sio mbaya. Akaongea sana pale. Mwisho kama kawaida Melody hii ligi ya Ozo haiwezi kabisa. Akaenda zake huku anasukuma maneno tu. Mwisho akavuliwa na wigi, maneno anatupiana tu hapo. Mida ya baadaye ndo mida ya Bibaste wenyewe sasa. Keki imeandaliwa vizuri. Muda huo Melody anajishaua na mumewe feki. Anasema katoka Canada kaja kwa sababu ya kusherehekea sherehe yangu ya Bibaste. Akaanza kujinadi kwa mashughuli yake kama kawaida yake. Mara pale pale anakuja Ozo, Chifu na Kola. Chifu kimebebwa mgongoni huko. Kufika pale wakaanza kumharibia Melody. Ozo anasema huyu ndo mumewe, utamwachaje mume wako na kuwa na huyu mwanamme? Melody akakataa kama hamjui huyu kifupi ni nani. Basi Ozo akaanza kutoa ushahidi pale, akatoa picha ya Chief na Melody. Melody akakataa akasema hii ni AI. Akaulizwa Kola amba mashoga zake wanamjua kama huyu ni mlinzi wao. Kola akasema yote pale, watu aibu pale. Basi Ozo akaongoza Bibasti iendelee pale. Siku ya pili asubuhi Melody anataka kuondoka. Unakumbuka alisema siku ambayo Chief atajitokeza mbele ya watu na kusema kama yeye ni mumewe, basi itakuwa ndo ndoa imevunjika hapo. Basi akaondoka pale. Ile hatua moja mbele akapata maradhi pale pale na akaanguka chini. Chifu akataka kwenda kumsaidia ila Ozo akamzuia. Huku chini Melody anataabika sana tu, ni kama anakaribia kufa hivi. Ozo akamwambia Chifu, mwache afe tu, usimsaidie huyo. Ila baadaye Chifu akamsaidia akampeleka hospitali. Huku nyumbani Ozo anaomba Melody afe, mara Chifu anakuja. Ozo ana shauku ya kusikia Melody kafa, ila Chifu akasema unaomba mke wangu afe, ila hajafa, ana maradhi ya kufeli kwa figo. Na Chifu akaendelea kusema amefanya vipimo na majibu yatakoka kesho, kama figo yangu inafaa kumsaidia mke wangu ama vipi, na kama inafaa basi nitamchangia. Ozo akazani kama kakake karogwa hivi, licha yote alifanywa na mkewe bado anatamani kumsaidia. Kweli mapenzi ni upofu kabisa. Ozo akajaribu kumzuia kakake asimchangie figo Melody, ila Chifu akagoma kabisa. Siku ya pili majibu akatoka na figo yake inafaa kumchangia Melody. Basi akatoka kwa ajili ya kwenda kumchangia figo Melody. Kufika hospitali Melody akalia sana, akaomba samahani kwa yote aliyomfanyia Chifu. Akasema anajutia kwa alichokifanya. Mwanamume alikuwa anasema kama ni mbaya, leo hii ndo anamtolea figo kwa ajili yake. Mida ile ile akaja daktari kwa ajili ya kufanya process ya kuhamisha figo. Wiki moja ikapita. Baada ya wiki wakarudi nyumbani. Ozo akaanza kumuuliza kakake kama ametolewa figo moja. Chifu akaanza kuelezea. Walipokuwa wanasubiri kutolewa figo, walipiga maombi sana. Dokta akaja na kusema inaonesha figo ya Melody kwa vipimo za mwisho inaonekana ipo sawa kabisa. Sema wasubiri wiki moja ili waweze kuangalia vizuri. Chifu na Melody wakakaa pale kwa wiki nzima kusubiria majibu.
Ndo leo majibu yametoka na Melody ipo sawa tu. Kwa hiyo chifu ndo karudi nyumbani na mkewe. Kwa hiyo chifu hakutoa figo yake. Melody akalia sana pale kwa wifi yake amsamehe. Alijutia sana makosa yake. Lia sana pale, ubembeleza sana, mwisho Ozo akakubali. Baada ya siku kadhaa mbele, Ozo anaaga kurudi kijijini kwao. Akamwambia, nataka nikirudi mjini nije niitwe shangazi. Basi bwana, miezi kakatika na Melody akajifungua. Wakampigia simu Ozo kumpa taarifa hiyo. Ozo akafurahi kishenzi, akaenda na kigoma mpaka mjini kwa furaha yake. Basi watu wakaanza kucheza pale, magoma kibao pale, na furaha ikarudi kwenye hii familia. Na hapo ndo kwa mwisho wa hii movie ya kuitwa My Ugly Husband. Pia maoni yako, umeonaje mzigo? Komenti yako na like yako tunazipenda sana. Basi dondosha komenti yako hapo na bonyeza alama ya like hapo, utakuwa umenipa shavu kubwa sana. Na ukiendelea kushare kwa wengine ndio itapendeza zaidi. Mimi hapa ni storyteller wako, naitwa Mr. Coolman ama Jangabau Official, na hii ni 071 Code Recap. Usisahau kusubscribe na kutana notification bell ili kujiunga na sisi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema tuonane kesho. See you tomorrow. Nacho.